Viongozi wa Kiislamu wakiwa kwenye mikutano, kuambia mikutano ile ya kisiasa, huambia mikutano ile kuna Waislamu na wasokuwa Waislamu. Atasema pengine salamu alaikum, watu wa alaikum salam, kisha wazungukie wasokuwa Waislamu waambiwe Bwana Yesu asifiwe. Wale wasokuwa Waislamu watasema nini? Amen, si ndio? Kwani ndua hii? Je, yafaa? Samahani kwa haya majibu nitakayokuyajibu. Suala, sisi Bwana Yesu ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao Bwana Yesu ni nani? Wao ukimwambia soko kwa Mkristo aso kwa Muislamu Bwana Yesu asifiwe, yeye Bwana Yesu kwake nani? Mwana. Sasa wewe umwambie mwana wa Mungu asifiwe, ni sawa? Hawana maana mengine wao Bwana Yesu, hawana maana. Unaona, mimi kusudia Bwana Yesu kwa maana yangu, wewe kwako hakuna Bwana Yesu, kwako wewe ni Nabii Allahi Isa. Jamani, tufahamuni, usijiteze shere we mwenyewe. Mimi itikadi yangu hakuna Bwana Yesu, iliyoko kwangu mimi ni Nabii Allahi Isa. Au iko kwenye itikadi yetu sisi Waislamu Bwana Yesu? Na wao hakuna kwenye itikadi yao Bwana Yesu ni Nabii Allah Isa. Kwao itikadi yao Bwana Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa ukimwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, umemwambiaje? Mwana wa Mungu. Ndio maana yake. Kwa lipi tunataka kufurahishana? Kwa lipi tunataka kuoneshana tuna umoja? Wewe waambie tu Nabii Isa asifiwe, wawate wanene amen. Si makosa mimi nikiwaambia Bwana Nabii Isa asifiwe. Tuko ha? Ikiwa manake wao Mwenyezi Mungu pia humuita Bwana, si ndio? Ikiwa Bwana, unaona mimi nimesema sawa, Bwana Yesu, amani ya Bwana iwe juu yenu, sawa, kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu ni Bwana, si Bwana? Wao pia humuita Bwana. Kule kuongezea ule Bwana ukamuita Bwana nani? Yesu. Lakini amani ya Bwana iwe juu yenu, hili halina mushkili, kwa sababu Bwana ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, na wao Mwenyezi Mungu pia humuita vile vile nani? Mwenyezi Mungu, Bwana Mungu. Hata sisi si unena Bwana Mungu? Hawatuneni sisi Bwana Mungu? Sisi hunena Bwana Mungu na wao humuita Bwana Mungu, ingawa wanena na jina lingine Mungu Baba, lakini ule ule wamuita Mungu Baba kwa jina lingine humuita Bwana. Pale tukubaliana sisi na wao katika Bwana Mungu, tukubaliana, hawatukubaliani? Hii sawa, haina neno. Lakini Bwana Yesu pazito hapo, tusitezane shere. Hakuna maana nyingine kwa Bwana Yesu ila Bwana Yesu kwao ni mtoto wa Mungu. Sasa wewe waambie watu mtoto wa Mungu si waambie naye Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza hii makusudi asifiwe ndio nini maana yake? Maana yake sisi tunao tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tatu ni tumsifu, sio tumswalie. Angalia hawa mara nyingi utapata ni wale watu hao hawana hata sallu ala nabii. Hucha kunena neno hilo, henda kalnena Bwana Yesu asifiwe. Na ukimpata mtu unena sallu ala nabii, sasa wewe umekimbia sallu ala nabii umekwenda kwenye Bwana Yesu aswa asifiwe. Subhanallah. Hakuna cha Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Isa asifiwe, atakao na sifu asotaka. Kwani watamtukana? Kwani ngoja ukinena Nabii Isa wao watakwambia hey, mbona umemtukana? Ha? Wao wakubali ni nabii. Hakuna Mkristo asokubali kwamba Nabii Allah Isa ni nabii. Wao tu wamemwongezea na daraja nyingine wakasema ni nabii na ni mwana. Lakini upande wa nabii hakuna hata Mkristo mmoja asema si nabii. Ni nabii lakini ana plus. Si kama yule nene Samsung 10 plus. Ni Samsung ni 10 lakini kuna na plus. Ni mtume lakini ni mtume na ni mwana. Hilo ndo kwetu hakuna. Sasa wewe kwa kutaka sio hata kufurahisha wao tu, Nabii Isa asifiwe, wa watu wanene hatutaki, basi na wewe usiwaambie Bwana Yesu. Kwani lazima tuambiane? Waambie habari zenu wasokuwa Waislamu, habari zenu. Sisi salamu alaikum manake ni habari zenu Kiislamu. Mwataka na nyinyi mwambie salamu alaikum, silimun. Hatuna, si ubaguzi. Kwani mimi nikinena Waislamu salamu alaikum nimenena kabila fulani? Na wewe sio kwa Muislamu habari zenu basi. Lakini tunataka kufurahisha kina fulani na kina bwana fulani. Hayo ndio walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wawate wende wawaridhishe, kila mmoja ataka kuwaridhisha, taka kuwafurahisha, taka wasifu, taka watakase, ataka waweke kila mahala. Kwa lipi? Kwa jambo gani? Kwa umuhimu gani? Hakuna cha Bwana Yesu. Nabii Isa asifiwe, tosha. Kama huna budi, Nabii Isa asifiwe. Lakini kunena jamanini, neno Bwana Yesu asifiwe ni hatari, kwa sababu sisi itikadi yetu hatukubali kwamba Nabii Allah Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, halikubaliki. Naudhu billahi min dhalika. Lakini ndio hayo tu siasa, kuambia bwana kwenye siasa hakuna dini. Haya, ngiani tu, tokani basi. Kiwa kwenye siasa hakuna dini, tokani. Mwapi mahala haifai dini? Kwa hiyo neno hili likunena kwenye siasa hakuna dini, kwamba wewe ukiwa mwanasiasa hufai kuwa Muislamu. Na ajabu kuwa sisi Waislamu kuona wanasiasa ndio watu muhimu, ilikuwa watakiwa wasithaminiwe. Yoyote aliyokuwa kwenye siasa asithaminiwe. Tumthamini upi? Takwambia siku hiyo, ngojeani tu. Taambiwa sasa kuthaminiwa ni upi. Lakini hawa walioko kwenye siasa wana ngoja, hebu tuulizeni, tuoneni kweli ni mwanasiasa upi mpaka sasa twaweza kujizatiti kikweli ametufanyia mambo ya kisawa sawa kama Waislamu. Walituahidi misikitini, wakatuahidi majukwaani, ni ahadi zipi walizitekeleza? Mi ushangaa ukawa wewe huoni, ukawa huoni watu ila wao. Hatari, hatari. Unataka kwenda kufufuliwa na wao? Ni watu hufai hata kuwatamani, licha kuwa wewe uende ukaposti picha zao. Hatari, hatari kubwa sana Muislamu kuwafungamana na watu kama hawa. Hawa yatakiwa kama dawa. Shawahi kumwona mtu kwambia natamani kula Panadol? Shawahi kumwona mtu anapokula Panadol hula kwa nini? Kwa dharura. Ndio mwanasiasa. Mpaka dharura mwanasiasa mfanye kama dawa. Wewe ushawahi siku moja tu kwambia mke wangu, hebu niletee Panadol. Una nini mume wangu? Natamani tu leo nitakula Panadol. Si hata kuona huna akili. Ukiagizia Panadoli maana yake kuna dharura fulani imekubidi ufanye ule nini? Na ile Panadoli utamwambia niongezea tena pili tamu, niongezea tena. Utakula kwa kiasi kichache. Ndio mwanasiasa, mtumie kwa kiasi kichache sana.
Hufai hata kumfananisha na chumvi, maanake chumvi lazima iweko, lakini ikizidi huharibu, lakini kuweko, lakini dawa lazima uwe nayo? Si lazima uwe na dawa, lakini utakapokuwa mgonjwa utakwenda kufanya nini? Kuitafuta dawa. Ndio wanasiasa. Ukitaka kuishi vizuri, mfanye mwanasiasa ni dawa. Tena mfanye hiyo dawa ya corona. Manake sioni muhimu wake mimi dawa ya corona. Alhamdulillah, Mungu atatuhifadhi hivi hivi. Hao walionao na wao Mwenyezi Mungu atawaondolea. Lakini huku kwetu wasi ati tutia tamaa, Februari itakuya, pigani nyinyi huko. Tumkete ukasherekea mauti hao ya yao. Naam.